Uzuri wako sio ndio sababu ya mafanikio yako, no. Ehe, kwa muonekano wa nje kuna kitu kingine tunaita utu wa ndani. Kwa hiyo kile ndo kinachomata, lakini unaweza ukawa mzuri ukiutumia huo uzuri wako vibaya, hata result yake inakuwa mbaya. Lakini ukiwa mzuri, lakini hata uzuri wako utumie kwa uzuri, usitumie ule uzuri kwa ubaya. Yaani uzuri unaenda na uzuri, ubaya unaenda kwa ubaya.
Bana, katika siku leo hapa Elizabeth tuko na moja ya bidada ambaye kapendeza sana. Hii inaitwa Big TV Safari, jina langu naitwa Kane. Na nia na mazumuni kuja hapa leo ni kupiga story na watu ambao wamependeza sana sana. Sister, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Rune, Mrs.
Arune.
Simon Mwampamba.
Mrs. Simon.
Yeah.
Ah, Mrs. Simon umependeza sana leo.
Asante, namshukuru Mungu.
Okay, ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa katika siku ya leo?
Hapa tuna graduation ya darasa la saba.
Okay. Ni umekuja I think kwa mwanao ama kwa rafiki wa mtoto wako?
Yeah. No, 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 ni mtoto wangu, mimi ni mamdogo wake.
Ah, naona umependeza kama Niger. Nini ambacho kimekufanya ukapendeza hivi katika siku ya leo? Watu wamevaa, I mean, magauni, umevaa nini? Wewe kwa nini umeona uvae hii furu rangi kama hivi?
Unajua kitu kimoja, hii ni siku ya muhimu sana. Yaani unaweza ukaichukulia kawaida, lakini ni siku so special to me. Kwa hiyo ndo maana nikaibeba kwa uzito kweli, kwa sababu mwanangu anamaliza darasa la saba. Kuna watoto wengine unajua, wengine wameishia la ngapi la ngapi hawajafika, lakini mimi naona ni muujiza. Yaani namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo nina furaha kwa kweli, na nilijiandaa vizuri tu kwa ajili ya hii sherehe, kwa sababu Mungu amenifanyia kitendo cha ajabu sana. Mimi nahesabu ni muujiza.
Okay, hivi hivi sasa ukijiangalia juu mpaka chini, I think ulivyopendeza. Ah, juu mpaka chini unaweza kutuambia total yako wewe ya ni bei kama shilingi ngapi ya namna ambavyo umevaa?
Kwa haraka haraka hapa ni 500,000.
500,000. Makeup na kila kitu.
Yeah.
500,000. Eh bana, pengine mahesabu nyie tunawaachia tu jukumu la kupiga mahesabu. Sisi tunaambia tu kabisa hii ni 500,000. Ah, kabla hujatoka nyumbani kuja hapa, nini ambacho ulikizingatia sana wakati unajua kabisa nakuja hapa?
Yaani cha kwanza kabisa, yani nilijiweka niwe active na hisha yani nisiwepo afu mindset ikawa huko. Yani ni cha kwanza kabisa nika set mindset kwamba leo ni siku fulani. Kwa hiyo hicho kitu nilijiprepare kwanza.
Hivi unamwambia nini mdada ambaye anatumia uzuri wake, mwonekano wake kuendesha maisha yake?
Sijui nisemaje hapo, ila nisiseme kitu. Unajua kila mtu na personality yake.
Ah, no, yani wewe ambavyo una like unawaona kwamba katika namna ambayo mimi naona nawachukulia hivi, katika namna ambayo mimi naona nawashauri hivi.
Yeah.
So unawatazamaje na vipi ambavyo unaweza ukawashauri? Yani unawaambia nini wadada ambao wanatumia uzuri wao kuendesha maisha yao ya kila siku?
I say mwanamke unachotakiwa unatakiwa ujibehave yourself. Hicho ndo cha kwanza. Yaani ujibehave. Uzuri wako sio ndio sababu ya mafanikio yako, no. Ehe, kwa muonekano wa nje kuna kitu kingine tunaita utu wa ndani. Kwa hiyo kile ndo kinachomata, lakini unaweza ukawa mzuri ukiutumia huo uzuri wako vibaya, hata result yake inakuwa mbaya. Lakini ukiwa mzuri, lakini hata uzuri wako utumie kwa uzuri, usitumie ule uzuri kwa ubaya. Yaani uzuri unaenda na uzuri, ubaya unaenda kwa ubaya. Kwa hiyo kama ni mzuri, fanya vilivyo vizuri, usifanye tofauti na ule uzuri uliopewa. Kwa Mungu kukuweka wewe mzuri, napo kunakuwa na kusudi, hajakosea. Hata wale wengine nao hajawakosea. Kwa uzuri wako utumie vizuri kwa mambo mazuri, sio nje na.
Okay, jina lako unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mrs. Simon Mwampamba.
Mrs. Simon Mwampamba.
Yeah.
Eh bana, hii inaitwa Big TV Safari, jina langu naitwa Kale kutoka ndani ya Big TV Safari.